أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika utukufu wa misikiti. Leo tutazungumza kuhusu manhiyat almasajid, yaliyokatazwa ndani ya msikiti. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, lilmasjidi hurumat wa hima yalzamu alhadharu min alhaumi haulaha. Bila shaka misikiti yana sheria zake na mikakati yake na yale ambayo ya lazima mtu kuchukua hadhar pembezoni mwake, khashyatan aluquu fiha, asije kwa kuhofia asije kaingia katika yaliyokatazwa. Na miongoni mwa hayo ni kwamba la kwanza ni inshadu adhallati, ni kulitangaza au kutangaza kilichopotea. Na hii nakusudia kwamba hukumu yake ni alluqta, kile kilichopotea kikawa hakijulikani nani muhusika, au kukiarif ukakielezea ndani ya msikiti. Na hii limekuja katazo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba tuhirat almasajid min thalath, misikiti imetoharishwa na kusafishwa na kuepukwa na mambo matatu. Akataja an yunshada fiha bidhalim, na vile vile kutangaziwa ndani yake kilichopotea. Lakini ikiwa ala alabwab, kama alivyosema Ibn Abbas, ikiwa nje ya milango, yani milango ya msikiti, lakini nje ya milango ya msikiti ukatangazia, hakuna tatizo. Kilichokatazwa ni dakhil almasjidi, ndani ya msikiti. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, jambo jingine ni itikhadhuhu tariqan lil'ubur, ni kuifanya ule msikiti ndio njia yako ya kupita. Mfano una safari zako za kwenda kwa miguu, ukifika pale mwenyewe unaingia ndani ya msikiti, watokezea upande wa pili, yani kama ni njia yako ile, hakuna kusali wala hakuna kusoma chochote. Hili limekatazwa kabisa. Na swala jingine ni la albai'u washira, kuuza na kununua ndani ya msikiti kwa namna yote ile, kukodisha, kuwekezana, kwa njia yote ile haifai. Na hii imekuja hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum man yabi'u, mtakapomuona anayeuza au yabta'u fil masjidi, au anataka kuuziwa, yani anauza au ananunua ndani ya msikiti, faqulu, semeni kumwambia huyo, la arbaha Allahu tijarataka, Allah asikuingizie faida na baraka ndani ya biashara yako. Ndugu zangu Waislamu, vile vile yaliyokatazwa ni alhadithu ad-dunyawiyu wa raf'u sauti fi masjidi, kuzungumza mazungumzo ya kidunia na kunyanyua sauti huko ndani ya msikiti, kwani yanakula mema na yanamshughulisha yule ambaye anayesali. Na vile vile wayasuddu an dhikri llahi, yanazuia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hasa yakiwa mazungumzo yenye maneno ya haramu kama kusengenya, kufitirisha na mengineyo yote. Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na akasema kwamba nyumba za Allah iwe ni utaji wake Allah tu, fi buyuti llahi au fi buyuti adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuh, katika nyumba za Allah Mwenyezi Mungu ameruhusu ndani yake kutajwa jina lake. Basi mengineyo hayo katika mazungumzo ya kidunia na mengineyo yote yamekatazwa.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, haya ni baadhi ya manhiyat almasajid yaliyokatazwa msikitini. Wallahu a'lamu ahkam.